Haya, maaskofu wetu pamoja na wachungaji na pastors, ndugu wananchi wa Bungoma, hamjambo. Si tuimbe ile wimbo Bwana u sehemu yangu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yani kute mashaka sawa sawa na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yani kute mashaka sawa na wewe, pamoja, pamoja na wewe, indini kute mashaka wasawa. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlango ni mwa mbinguni niingie na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mulembe, muli mwoyo, muli balamu. Mwami Yesu afume. Mwami Yesu itsomiwe. Asanteni sana tafadhali. Basi naona kama kuna wengine wanaweza kuja kuketi pande hii, wanaweza kupitia nyuma hapo. Naona watu wanazidi kwenda mbali. They can come this way so that they are near. Wacha kwanza nichukue nafasi hii, ndugu maaskofu, ndugu wachungaji, nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi hii ya sisi kukutana, na mimi nachukua nafasi hii kuwakaribisha sana. Karibuni. Najua tumepanga kwa muda hawa viongozi wote. Kufuela amenitafuta, Hii waaskofu wanasema tukutane. Nafikiri wakaona bado, wakasema acha tutafute speaker kwa sababu wako Nairobi, tusukume yeye. Lakini namshukuru Mungu leo imewezekana. Ilikuwa tukutane karibu wiki mbili tatu zilizopita, lakini haikuwezekana kwa sababu ya shughuli ya diary yangu. Ilikuwa tena tukutane Monday ile ingine, ilikuwa nimetoa Monday tarehe sijui 21st, lakini wakati nilipata mwanya kidogo nikamwambia speaker, hawa viongozi wetu wa Bungoma wa kanisa wamengoja sana, wacha tuilete hapa karibu. So nimefurahi sana, karibuni. Vile speaker alivyosema, nilikuwa nimesema tukutane Bungoma, nikaambiwa hiyo haijakubalika, mpaka tukutane hapa. Bas, nikasema sawa, wacha tupangane. So mimi nasema karibuni sana na shukurani. Ya pili, mimi nataka pia nichukue nafasi hii kwa niaba yangu na timu yangu ambaye mimi naongoza na kwa niaba ya serikali ya Kenya niwashukuru kwa urafiki wenu, kwa usaidizi wenu na kwa kutuombea. Tumepata ushindi katika uchaguzi kwa sababu ya maombi yenu kwa Mwenyezi Mungu. Tumeendesha serikali hii kwa mambo magumu, uchumi ikiwa ngumu, mambo yakiwa magumu, lakini Mungu ameturahisishia. Mpaka leo tuko na track record ya kusema Mungu ametujalia haya na tunamshukuru. Leo tunazungumzia mabarabara zinazojengwa, tunazungumzia stima, affordable housing, markets, hostels na mambo yale mengine SHA. Yote haya hayangewezekana kama sio kwa Mwenyezi Mungu. Nasema asanteni sana kwa kuwa marafiki zetu na asanteni sana kwa ushirika wenu. We are very, very proud of the relationship that we have built with the clergy in Bungoma specifically and in Kenya in general. Nasema asante sana. Leo kama hawa viongozi wameongea, ni siku ya muhimu. Nimepata taarifa yenu. Askofu baba wetu Mechumo ametunenea, kiongozi wetu County Chaplain ametuelezea, na nataka niwashukuru sana kwa uaminifu wenu. Katika hii uwanja ya uongozi unakutana na watu wengi, na wengine si waaminifu. Wengine wanauliza, siku ukifuatilia Kiswahili na Kiingereza inachanganyika, ilienda ikarudi, ikaenda pande hiyo, ikafanya namna hii, mwisho hakuna chochote imefanyika. Mimi ni mshahidi kwamba nyinyi ni watu waaminifu. Yes. Mkitaka witness wakati mko mahali na mnataka mtu ya kuja kuwitness kwamba nyinyi ni waaminifu, mniite. I will come. Nitakuja kusema hiyo hao watu ni waaminifu.
Kabla sijasema yale mambo kiongozi wetu hapo amesema, nataka niwashukuru kwa nafasi mlionipatia niwe kiongozi wa taifa letu la Kenya. Sio kawaida kwa sababu Wakenya ni milioni 50 plus. Mtu mmoja kupatikana kuwa kiongozi ya nchi is a very rare moment. And I don't take it for granted. Na kwa sababu mlinipatia hiyo nafasi na tukakubaliana tubadilishe taifa letu. Ya? Tubadilishe taifa letu. Nataka niwapatie taarifa kidogo ya kazi mlionipatia imefika wapi. Si ndio? Yes. Biblia inasema kila mtu atasimama mbele ya Mungu. Na kila mtu atapimwa na kazi yake. Yes, hakuna mtu atapimwa na kazi ya mwingine. So nataka niseme tu mambo manne ya muhimu. Mliniambia ya kwanza, wakati nimeingia kwa ofisi, tulikuwa na shida kubwa sana ya uchumi wa Kenya. Dola ilikuwa imepanda imefika 160. Tulikuwa na madeni mengi. Hata dunia mzima watu walikuwa wanaamini Kenya itakuwa kati ya nchi sita katika bara la Afrika ambayo zitashindwa kulipa madeni yao. It was public worldwide. Hata wakati nilikutana mara ya kwanza na Secretary General wa United Nations anaitwa Antonio Guterres, akaniambia, "Mr. President, what will happen when finally when Kenya defaults?" Nikamwambia, sisi ni watu tunaamini Mungu, ngojea kidogo, mambo bado. Tulikuwa na nchi sita ambayo ilikuwa ni wazi ya kwamba watashindwa kulipa madeni yao. Kenya ikiwa namba ya kwanza kwa sababu ndio tulikuwa na deni kubwa, Zambia, Ghana, Chad, Ethiopia. Lakini kwa sababu ya maombi yenu na Mungu, nilifika hapa nikaanza kupanga, tukasema hatuwezi kufanya nchi ya Kenya iwe ni nchi ambayo itatambulika duniani kote kwa aibu ya kushindwa kulipa madeni yake. Tukapunguza hapa, tukapunguza hapa, tukaondoa. Tulikuwa na subsidies nyingi ambayo haikuwa inasaidia, nikaondoa. Tukakuwa na projects zingine tukasitisha, tukapangana. Kati ya nchi sita ambazo zilikuwa zimesemekana ita default, tano ili default, Kenya peke yake did not default. And I say so very proudly. You know? Nilienda hapa Ethiopia. Prime Minister wa Ethiopia akaniweka kwa gari yake. Yeye mwenyewe aliendesha gari yake akaniingiza kwa gari akaniambia, "Bwana President, nataka tu nikuulize jambo moja. Ulifanyaje? Sisi hapa Ethiopia tulishindwa. Wewe ulifanyaje pale Kenya mkafaulu?" Nyinyi mnanielewa? So Mungu ametujalia leo nikisimama hapa mbele yenu, ile Kenya ambayo ilikuwa katika threat ya kushindwa kulipa madeni, ile inflation ambayo ilikuwa 9.6%, saa hii ni 4.5. Exchange rate, ile exchange rate ya dola na shilingi ilikuwa 165, 167, saa hii ni 129. Interest rate, kama sio kwa hii matatizo ya hii imetukumba juzi ya watu wa Iran na wengine kupigana hapo, tulikuwa tunaendelea vizuri sana.
Saa hizi in the last 2 years uchumi ya Kenya imepita, tulikuwa namba 8. Saa hizi tumeshinda Ethiopia, tumeshinda Angola. Now we are the 6th largest economy in Africa. Ni Mungu si Mungu? Si mambo ya Mungu ni ya maajabu? Yes. Alafu pia nikasema ya kwamba tunasumbuliwa na madeni kwa sababu hatuna hazina. We do not have savings. Hatuna hazina yetu. Sikizeni, nyinyi ni maaskofu, si ndio? Neno la Mungu linasema a good man leaves an inheritance for his children's children. Eh? So, na ndio nikasema lazima tuanze kupanga. Hatuwezi kuendelea kuwa nchi ya kwenda kukopa kutoka wengine. We must begin to build our own resources. What did we do? Wakati nimefika hapa, mnajua tuko na hazina yetu ya NSSF. Mnanielewa? Hiyo hazina yetu ya NSSF tulikuwa tunalipa shilingi 200 kila mwezi. Mfanyikazi analipa 200, serikali ama yule amemwajiri 200, inakuwa 400. Mtu anapata pesa 500,000 analipa 200, 200 shillings. Sio ni ujinga ama ni nini? What kind of saving? Unaweza hata ile ya wamama ya kijiji ya merry go round ile, siku hizi hata 200 wanatoa zaidi ya 200. Ama namna gani? Na kwa sababu hiyo Uganda ikatushinda, Tanzania ikatushinda, tukawa ni watu bure for 60 years, miaka 60. Ile pesa, ati ile pesa yote tumekusanya kwa NSSF for 60 years ni 320, 312 billion for 60 years. So nikakuja hapa nikasema tubadilishe sheria. Ule mtu alikuwa ananisumbua sana ni Atwoli. Nikaita Atwoli. Na ni mzee mzuri kwa sababu alinisikiza. Kwa sababu hiyo sheria tulikuwa tumebadilisha 2016. Lakini Atwoli akatupeleka kotini. Akasema hapana, hataki pesa ya iongezeke, anataka tu tuendelee kulipa 200 200. So alafu nikamsukuma sana, saa ile karibu nimpate, wakakuwa marafiki na Uhuru. Bas nikashindwa sasa. Sasa wakakaa hapo na Uhuru, wakapinga hiyo maneno. Sasa Mungu ni nani? Si mimi nimekuwa rais? Sikumaliza wiki mbili kwa hii ofisi, kaita Atwoli. Kaita Atwoli, nikamwambia haya. Si wewe ulisema kateni miti? Lakini haikuwa mapenzi ya Mungu hiyo ulikuwa unasema. Mimi ndio niko hapa. Sasa mzee, ile enda hii kesi umetuwekea kotini, enda toa hii kesi. Akasema sasa, akaniambia ile story yake ile ya kusema, akaniambia unajua sasa kwa Kiluhya baba akiondoka, alafu ukute mzee fulani anatoka kwa nyumba ya mama yako, Sasa wacha maswali. Huyo sasa ni baba yako. Sasa. So tukakubaliana na Atwoli, tukatengeneza maneno. Sasa leo kwa hii Kenya, vile inafanyika Uganda, vile inafanyika Tanzania, vile inafanyika duniani kote. Sasa kila mtu anaweka kwa hazina percentage ya income yake. Badala ya shilingi 200, sasa tunalipa kila mmoja wetu 6%. Alafu yule amekuajiri analipa 6%. Na hiyo pesa yote ni yako. So just imagine, in 2 years ile pesa tumekusanya for 60 years, we have doubled in 2 years. Saa hizi katika hazina yetu ya NSSF by February this year tulikuwa na 700 billion. From 2023 tulikuwa na 312 billion. By January 700. By next year tutakuwa na 1 trillion. Sasa mnieleze, in 5 years, in 10 years, in 20 years, hatutakuwa tunaenda China tena kukopa pesa ya mtu. Tutakuwa tunapanga mambo yetu hapa na pesa yetu. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu the reason why tunaenda kukopa China ni kwa sababu huko China savings as a percentage of GDP ni 55%. Yaani pesa yao wanaweka kwa hazina. Sisi pesa yetu tunakula yote tunamaliza, alafu tunaenda kukopa ya China, alafu sasa wanatulipisha mpaka na interest. Kazi yetu ni kulipa madeni. Nyinyi mnaona ile ujinga iko hii dunia? So we must stop. Sisi tujenge hazina yetu. Sisi tujenge hazina yetu as Kenya. Na ndio sababu hata ingawaje watu wameniita sijui Zakayo nini nini nini, ni kwa sababu I want us to build our own country using our own resources. Biblia inasema mwenye kukopa ni slave, mtumwa ya yule amemkopesha. Ni mnaelewa? Yes. Kama wewe umeenda kukopa hapa, umeenda kukopa hapa, unakuwa mtumwa ya kila mtu. So we must change. Na ndio sababu hiyo we must. Na ndio nimefanya maamuzi haya magumu. Because sisi wote tunajua what is right. Hakuna kiongozi ajui what is right. We know. Kuna wengine pengine hawajui, lakini wachache. Lakini mwenye kufanya, the courage to do it, ndio iko shida. Watu wengi wanangojea tu, wanataka watu ya kupigiwa makofi. Unapigiwa makofi, bwana mkubwa, wamama wanakuimbia, oh, na hakuna kitu inaendelea. Nchi inakwama. Sikizeni, Singapore ama Korea ama Malaysia walikuwa nchi kama Kenya. Leo wako first world. Sisi tumekwama third world. Tofauti uongozi, nothing else. Tofauti ni uongozi. Leaders who have the courage to make the right decisions and to implement them. Watu wa Singapore hawakufika mahali wamefika kwa kucheka, walifika pale kwa kujipanga. Nyinyi mnanielewa jameni? So Tumepanga uchumi yetu. I am very confident about the future of Kenya kwa sababu savings tunaanza sasa kuweka pesa yetu. Hata hii barabara ya Rironi iko pesa yetu ya NSSF tumeweka pale, inaanza kutufanyia kazi, na nitahakikisha ya kwamba we build a proper economy, kwa sababu tusipojenga uchumi we will not be able to do anything else. Na hiyo kujenga uchumi inahitaji akili. Nyinyi mnanielewa? Ya pili, mliniambia ni sort out maneno ya kilimo. Kilimo ilikuwa inatusumbua, mbolea inatusumbua, wakora wanatusumbua, brokers wanatusumbua, cartel wanatusumbua, wale wa chai walikuwa wanahangaisha watu, cartel ya coffee walikuwa wanahangaisha watu. Nyinyi mnajua tulikuwa na mashida na kilimo ya sukari. Mtu anapeleka miwa yake, baada ya miezi 6 hajalipwa, wafanyikazi wa kampuni hawajalipwa, miwa ilisagwa, miwa iliuzwa, sukari iliuzwa, hakuna mtu anajua what happened. Baada ya miezi 6 tunaenda kutafuta serikali, lete milioni 500, tunalipa wakulima, tunalipa wafanyikazi, tunakwama. Baada ya miezi ingine 6 we are back in the same hole. Si mnajua hivyo? Nakumbuka wakati nilikuja na speaker na hawa viongozi hapo Nzoia, ilikuwa na makelele mingi, viongozi walikuwa wanatetemeka hivi, hakuna mtu anataka kuongea kwa sababu anasema hapana, hii maneno haiwezekani, hatuwezi kusema. Mimi niliwaambia hii problem we will sort it out. Si tunaelewana? Hii problem ta sort out. Leo Nzoia, Mumias, Chemelil, Muhoroni, Sony, zile zilikuwa kampuni ya serikali. Tulikuwa tunaweka pesa ya serikali bilioni 2, bilioni 3 every 2-3 years. Today the story is different. Today the story is different. Leo wakulima wa miwa wakipeleka miwa yao within 1 week wanalipwa pesa yao. Wale wafanyikazi wa hiyo kampuni wanalipwa na hiyo kampuni every month. Hakuna tena ati ngojea 6 months ati pesa ya serikali. Every month wanalipwa pesa yao. And what is more, unajua watu walikuwa hata hawalipi ushuru ya serikali. Saa hii we are collecting like 700 million shillings every month. Pesa ya serikali. Nyinyi mnanielewa? Sasa hatuchukui pesa ya serikali kupeleka huko. Pesa ya serikali inatoka huko ikikuja huko. Na mtaniona Nzoia mwezi wa 10, nitakuwa Nzoia. Kuja kupatiana bonus ya wakulima wa miwa. Bonus for the first time in the history of sugarcane growing in Kenya. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuko pamoja? Yes. That's how it is supposed to be. That is how it is supposed to be. Nilikuwa Mumias kwenda kulipa bonus, lakini hii Oktoba hii all our sugar mills tuko na pesa sasa ambayo imepatikana, hiyo ya kutoka tumegawana kidogo, hiyo imetoka kwa nini, tutagawia wakulima. Na sio ati pesa ya kulipa miwa yake, hapana. Pesa ya miwa tumemlipa tayari. Hii ni bonus tu kwa sababu ni. Hivyo hivyo wakulima wa kahawa walikuwa wanalipwa, wakulima wa kahawa 30 shillings per kilo, 20 shillings per kilo. Saa hii ni 100, 120 mpaka 160 per kilo.
Mbolea mmesikia gavana alisema. Sisi wote ni wakulima, hata mimi. Si tulikuwa tunahangaika na hii mbolea 5,000, 6,000 huko. Saa hii ni 2500. So mliniambia ni sort out mambo ya kilimo. Kilimo sasa saa hizi iko mahali mzuri, lakini bado nataka nisukume kidogo. Nyinyi nataka mlime kahawa. Iko na mangondo. Eh? Lakini msisahau mahindi, tutalala njaa. Eh? Lakini pia tugawe. Tuwe na food crop kidogo na tuwe na cash crop. Nyinyi mnanielewa? Kwa mapenzi ya Mungu tume sort out maneno ya kilimo. Brokers tumewafukuza. Nyinyi mnajua wamekuwa watu wajeuri. Mpaka nikafika hapo Kakamega wakaniletea kisirani, nikawaambia sikizeni, mambo ni matatu. Ama hamkusikia? Sasa mlikuwa mnataka nifanye nini? Wengine wakasema, oh, rais amesema ati sijui nini, ameharibu. Sasa ni what was I supposed to do? Kama watu wamekuwa kiburi mingi, nikamwambia hapana, mahali imefika sasa. So mambo yenu ya kilimo tumepanga vizuri, hata kama bado tuko na sehemu kidogo kidogo, but I'm straightening, kwa sababu tulisema tunataka hii kilimo iweke pesa kwa mfuko ya mkulima. Ni kweli hiyo maneno nimesema, na si kweli? Si ni kweli? Yes. Jambo la tatu mliniambia ni sort out, kwa sababu ni kazi mlinipatia na lazima niwaeleze kazi mlinipatia imefika wapi. Mliniambia ni sort out mambo ya elimu. Nyinyi mnajua wakati tulikuwa tuna campaign, kila mkutano watu wanatuambia hapana, hii CBC hatutaki, this CBC should be abolished. Saa hizi hatulali, watoto wanakuja wanasema tengeneza gari, kata carton, sijui fanya nini, si ndio? So tulikuwa na shida mara nne ya mambo ya elimu. Number one, CBC ilikuwa na matatizo. Watu hawakujua hii elimu itaenda wapi, watoto JSS itakuwa wapi, what is the process. Number two, tulikuwa na shida na walimu wengi, hatukuwa na walimu ya kutosha. Tulikuwa na mashida na madarasa, na tulikuwa na shida kubwa na pesa ya kusomesha watoto wetu hasa katika university. Nimefika hapa nikatengeneza Presidential Working Party, tumepanga panga, tukaweka manifesto yetu vile tulikuwa tumeandika. We have done hiyo shida nne tulikuwa nayo. Number one, tuliita stakeholders wote, tukakubaliana na tukatoa mwongozo, tukasema junior school ni hapa, senior school ni hapa, JSS ni hapa, tukaweka mtaratibu sawa sawa. Sasa we have what we call competence based education and training. Saa hii hakuna kutengeneza magari usiku, kata carton box usiku. Tumesema wacha tuweke laini mzuri. Number two, tumeajiri walimu 100,000. 100,000 teachers. The largest employment of teachers in Kenya's history. Ni mnanielewa? Tuko na walimu 400,000 Kenya. 25% of teachers in Kenya today have been hired by this administration. Kwa sababu tulisema haiwezekani kuwe na masomo kama hakuna walimu. Si ndio? Na kwa mapenzi ya Mungu Katika budget tunatengeneza saa hizi na hawa wabunge, tutaajiri wengine 20,000 before December, ndio tukamilishe, kwa sababu mkisoma katika manifesto yetu tulikuwa tumesema we are going to hire 116,000 teachers. We have hired 100,000, we are going to hire 20,000, ndio tutimize manifesto yetu kwamba we want education to benefit every child. Hatutaki mtoto wa Kenya hata mmoja awachwe nyuma kwa mambo yetu ya elimu. Jambo la tatu, tukasema ya kwamba lazima tuwe na madarasa ya kutosha. Nikishirikiana na hao wabunge, nimeenda nimetafuta pesa kutoka World Bank, nimetafuta pesa kutoka watu wengine. We have now built 23,000 new classrooms in Kenya. Na bado hiyo kazi inaendelea. Bado hiyo kazi inaendelea. Because we had inadequate learning spaces. Na jambo la mwisho, ikabidi tubadilishe ile funding model. Universities tuko nazo 40, 23 ilikuwa technically insolvent. University ilikuwa inalipa kama Egerton ilikuwa inalipa half salary. Nairobi University ilikuwa inalipa without statutory deductions. Wengine, there was a big problem. So tumebadilisha. Now we have a student-centered funding model ambaye inahakikisha kila mtoto wa Kenya kulingana na uwezo wa wazazi wao tunawapatia pesa ya kutosha ya kusoma. Kama mtoto anatoka jamii ya chini tunampatia basari mpaka 90%. Kama mtoto ni kama ya William Ruto na Lusaka na hawa wengine wadosi tuko hapa, tunapatiwa loan ya 30%, ingine tunajilipia. Nyinyi mnanielewa? So tumesort out maneno ya elimu. Nilikuwa nasikia mtu mmoja anatumia pulpit kusema, oh, there is a big crisis kwa elimu, in education. There is a big problem in education. Mimi nashangaa namwangalia huyo mtu na ni mtu amevaa kola kama nyinyi. Yaani wakati tulikuwa tuko na shortage ya walimu 100,000, there was no crisis. Saa hii tumeajiri walimu 100,000, ndio crisis imepatikana. Riswa. You know, what is ama namna gani? You know, when we had no classrooms, saa hizi tumejenga 23,000 classrooms, ndio crisis imepatikana. What kind of crisis, you know? Na zamani wanafunzi walikuwa wanatangulia shuleni, pesa ya kuwasomesha inafika baadaye. We have now changed. Nimesema pesa ya kusomesha watoto inafika shuleni kabla watoto hawajafika shuleni. Ya hii term, one week before watoto wa report shuleni, tulikuwa tumerelease 23 billion Kenya shillings watoto wasome. Ya first term tulifanya hivyo. And going forward, hiyo ndio itakuwa mtindo. So mambo ya elimu, na kwa nini tunashughulika sana na mambo ya elimu? There is a reason why. Juzi, sio jana, juzi, kwa hii kiwanja hii nilikuwa napatiana chata ya University ya Sayansi pale Konza Technopolis, tumejenga na watu wa Korea, na speaker kama Wetangula wa Korea alikuwa hapa kurepresent nchi ya Korea. Why? Because mimi nilimeenda Korea mara mbili kufanya benchmarking, kwa sababu nchi ya Korea tulianza pamoja, we were the same, walikuwa wanahangaika kama sisi, lakini leo nchi ya Korea ni first world. Why? Kwa sababu wali invest in education. Ndio munaona in the last 3 years tumeongeza budget ya elimu kutoka 500 billion, this year ilikuwa 702 billion.
Nimeweka budget ya next coming year, tumeweka 767 billion kwa sababu elimu ni ya muhimu. That is how we sharpen our human capital. That's how we create knowledge ndio tuweze kuendesha nchi yetu. So tulikuwa tunapatiana chata hapa ya university ya sayansi na teknolojia, because that is where the future is going. Ni mnanielewa? So we are investing in education. Jambo la nne ambayo mliniambia nitatue ni maneno ya afya. Hapo nyuma mambo ya afya ilikuwa imeanza kuwa ni ya wale wako na uwezo, wale wako na kazi ndio wako NHIF na wale wako na pesa. Kama huna pesa, huna nini, unazama. So nikawaambia when we were campaigning ya kwamba tutarekebisha na tutabadilisha mfumo wa afya, tuwe na universal health coverage. Na niliketi chini na hao wabunge, ile sheria moja ya NHIF tulibadilisha, tukatengeneza sheria tano because it was necessary. In fact, what we have done in health is probably the largest reform in the history of Kenya kwa mambo ya afya. So leo tumesema every Kenyan must be registered. Tuko na watu saa hizi, kulikuwa na watu milioni 7.5, milioni 8 kwa NHIF. Leo kwa SHA tumefikisha watu milioni 31, 31 million today registered. Na wanajiandikisha every day watu 20,000, watu 30,000, mpaka pale tutakapofika kuhakikisha kila Mkenya tuko na data yake, ndio tupange madawa ya kutosha, tupange madaktari wa kutosha, tupange equipment ya kutosha, ndio afya isiwe starehe ya matajiri wale wako na kazi ama wale wako na pesa. Afya ikuwe ni haki ya kila Mkenya. Ni mnanielewa? Today bado unasikia watu wanaongea maneno mingi, but today shida ya NHIF ilikuwa ni wizi, kora. Watu wanaingia huko kwa system, watu walikuwa matajiri kwa sababu ya kuibia pesa ya afya. Kwanza tumefunga mahospitali ingine ilikuwa na ukora ukora, hata kuna moja kwenu pale Bungoma ilikuwa inatuletea kisirani, nikasema ifungwe mpaka wakuwe na nidhamu. Sio kama tunaelewana. Tumefunga hospitali karibu 1,000 ya wakora. Mtu anapungua tu kibao anaweka hapo ni hospitali, huku nyuma ni wizi. Hata kulikuwa na moja yetu hapo Eldoret. Hapo kulikuwa na muhindi moja alikuwa na hospitali hapo. Hiyo hospitali ilikuwa na accountants wengi kuliko nurses. Sasa wewe hospitali gani iko na accountant anafanya nini kwa hospitali? Si madaktari ndio wangekuwa wengi? Eh? Mwisho akakuja kujaribu kunitafuta, oh, unajua sisi ni watu ya nyumbani eh. Nikamwambia wewe nani, wachana na mimi. Because lazima tupangane na mambo ya afya vizuri. Leo utasikia, si nyinyi watu ya wa kusimamia wakati umepoteza mtu, unaenda pale, unaenda kuwaombea familia na hiyo. Leo utasikia mtu fulani amelipiwa 20,000 na SHA, mtu fulani, mama fulani, mtu wa kijiji fulani 300,000, 200,000. Ni kweli ama si kweli? Yes. And we are changing. Bado kuna matatizo kidogo hapa na pale because a very big program.
I will sort it out. Wakora nitafukuza, matapeli nitaondoa, mpaka kila mtu aweze kwenda hospitali, atibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa, kwa sababu serikali ya Kenya itasimamia gharama ya hospitali. That is how we want to do it. Na mwisho, kwa sababu leo sitaki nikisema niongee yote tutakuwa hapa mpaka jioni. Mwisho mliniambia nipange ajira ya vijana, kwa sababu kila boma iko na vijana, kila boma iko na vijana. So tuko na mpango mara nne ambaye tunapanga ajira ya vijana. Number one, niliwaambia ni hii maneno ya affordable housing. Affordable housing saa hizi tuko na vijana 640,000 wakiwemo vijana ya Bungoma wanafanya kazi kwa affordable housing. Mainjinia wako pale, architects wako pale, plumbers wako pale, electricians wako pale, carpenters wako pale, wale watu wote wa kufanya all the trade courses wako pale. Wanajenga affordable housing, wanajenga masoko, wanajenga hostels, wanatusaidia kwa ile kazi ingine yote. Jambo la pili tukasema overseas employment. Kuna Wakenya wengi wanafanya kazi nje ya Kenya. Kufikia saa hii, in the last 3 years, tuko na vijana 543,000 by last month ambao wanafanya kazi Saudi Arabia, Ujerumani, sijui wapi, tumewafacilitate. Jambo la tatu, tuko na kazi ya mitandao pale kwa ICT Center, pale kwa Jitume Lab. Tumekubaliana na hao wabunge, kila mbunge ajenge ICT hub, tuweke computers, tulete waalimu. Kuna kazi nyingi inaweza kupatikana huko in digital space. Kampuni ya business process outsourcing imejaa hapa Kenya. Hata ile the largest business process outsourcing company in the world inaitwa Teleperformance. Sasa imekuja kufungua ofisi hapa Westlands because we have created an environment, kwa sababu lazima tupange ajira ya hawa vijana, na ajira haipatikani, inapangwa ndio ipatikane. So nilikuwa nasema, nataka niseme mambo haya matano nijieleze kwenu ndio mjue huyu mjamaa tulimpatia kazi, kazi tulimpatia imefika mahali gani. Sijui kama tunaelewana. Na kila kiongozi apimwe na kazi yake, ama MCA apimwe na yake, mbunge apimwe na yake, governor, senator apimwe na yake, mimi nipimiwe yangu, ama namna gani? Kwa sababu sisi wote ni timu moja. Hii yangu mimi nahitaji hao wabunge wananisaidia, wananipitisha sheria, mwapigie makofi, wamenisaidia hawa watu. Kusema ukweli, hii kazi haingefanyika. Hawa ndio wananipangia budget. Nikiwapendekezea tunataka namna hii namna hii, wanaenda wanarekebisha, wanapiga msasa, wananiletea na sukuma. Hawa wabunge wamenisaidia kwa mambo ya affordable housing. Wamenitengenezea sheria tatu ndio tuweze kufanya affordable housing. Wametengeneza sheria tano ndio tuweze kufanya mambo ya universal health coverage. Tumefanya na wao mambo ya budget ndio ikue na mtaratara sawa sawa. Tumepangana na wao kwa mambo ya elimu. Nikiwapelekea budget, we need to increase the budget ya education, wanapitisha. Wacha niwatetee, muwapigie makofi hawa jamaa. Yes. Yes. So hapo ndio mambo imefika. Na saa zingine kuna watu wanawakejeli, oh, nyinyi maaskofu ndio mliombea huyu mtu mkaweka huko kwa nini, kuna kazi gani amefanya? Si ndio?
Sasa nyinyi nataka mtembee kifua mbele. Yes. Hamuna aibu yoyote. Hamuna kuomba msamaha mahali popote. Mnaweza kusema ule mtu tulimuombea tukamweka kwa ofisi ndio ule. Mambo ya elimu amenyorosha. Mambo ya kilimo amenyorosha. Mambo ya uchumi ametengeneza. Maneno ya affordable housing ndio hii tunaona. Ama namna gani? Mimi niwaulize, serikali gani imeajiri walimu 100,000? Serikali gani imefanya affordable housing? Serikali gani imefanya hii yote tumefanya? Si ni serikali nyinyi mliombea? So you should never apologize to anybody. Kama mlimuombea Ruto akakuwa rais, today we have a track record. Na sio ya kuongea, ya kuonekana. Si people had given up kwa kilimo ya sukari. Yes, whole place watu walikuwa wame give up. Today I want to promise you, kwa mapenzi ya Mungu, in the next 3 years Kenya will be a net exporter of sugar. Kwa ile kazi inaendelea saa hii, tumelicense saa hii factory zingine 4. Area ambayo is under production ya sukari imeongezeka by 200,000 acres. Ile tulikuwa tunahangaika kila siku tunaenda kutafuta Comesa safeguard, Comesa safeguard, Comesa safeguard. Wengine watakuwa wanatafuta, sisi tutakuwa tuna export. Ama namna gani? Si ndio? We were here. Na mimi naomba siku ile nakuja Nzoia kupatiana bonus mkue hapo. Ndio mkue mashahidi kwamba we are not talking. We are matching what we are saying with what we are doing. Sio kama tunakubaliana jameni? So mtembee kabisa kifua mbele na mseme huyu mtu sisi ndio tulimuombea, oneni ile kazi amefanya. Bishop Mechumo ameongea hapa kuhusu baraka Mungu ametupatia. Unajua 2022 tulikuja tukaenda pale kukawa na kiangazi kubwa 2022. Tukasema twende Nyayo Stadium, twende tuombe, si ndio? Yes, tulienda hapo Nyayo Stadium, tukaenda tukaomba. Wengine wakatuchekelea, angalia hawa ati wameenda huyu rais ameenda Nyayo Stadium ati kuomba badala ya kupanga vile sijui tuta import chakula, sijui tutafanya nini, tuta import mchele, sijui tuta import nini kuzuia njaa, si ndio? Lakini Mungu ni nani? Mungu ni nani? Maombi tuliomba, Mungu ametuletea mvua. Sio ya mwaka moja, sio ya miaka mbili, si ndio? Yes. Kwa sababu ukisoma Bishop Mechumo Deuteronomy 28 verses 12, Mungu anasema nitawafungulia hazina ya mbinguni, nchi yenu itapata mvua kwa msimu, na hamtakuwa watu wa kukopesha, mtakuwa mnakopesha wengine, si ndio? Mungu ametufungulia baraka ya mvua katika taifa letu la Kenya. Mahindi tulikuwa naye 2022 tulikuwa tunatengeneza 44 million bags. Last year tulifikisha 74 million bags. This year kwa mapenzi ya Mungu, we I want to push it kwa ile tumefanya, kwa sababu sasa kuanzia this year pia tumeweka subsidy ya mbegu. Unajua tulikuwa tunafanya subsidy peke yake ya mbolea.
Sasa nimesema pale Kenya Seed tunataka tuweke pia subsidy ya mbegu, ndio mbegu ikuje chini kidogo. Si ni baraka ya Mungu jameni? Mvua ni mtu anaweza kujivunia yeye ndiye amelete, si ni Mungu? So we are truly grateful, na imani yetu kwa Mungu haijaenda bure, si ndio? Yes. Na kwa hivyo sisi ni watu wa kuamini, and we have no apologies to make. Mimi nimesema mimi ni mtu namwamini Mungu na siombi msamaha mtu yeyote. Kama kuna mtu aamini Mungu, hiyo ni yake. Mimi naamini Mungu, si ndio? Na watu wengine wananikejeli huko, hata viongozi wengine, oh, sijui nini. Hata wakati nilisema tujenge madhabahu hapa hapa State House, askofu mzima anapinga. Imagine, askofu mzima, oh, nani atakuwa askofu huko? Oh, sijui nini. Sasa kwa kichwa yako tu unatafuta ukubwa, nani atakuwa askofu, badala ya kuuliza waumini watakuweko ama hawatakuweko. Hapa. Oh my goodness. Eh? Lakini msikuwe na wasiwasi. Tuko hii compound ya State House iko na watu karibu 1,000 hapa ndani. Na tuko na kanisa kidogo ya mabati. Just imagine. Sasa nyinyi mnataka hii mjengo haikukuweko hii. It was not here. Mimi nimekuja kujenga. Hiyo State House mnaona hapo ilikuwa jua kali. Saa hii nimerekebisha. Kwa sababu sasa kama mahali mimi mwenyewe nafanyia kazi, ati kona moja inafuja, imeraruka, inatoa, ati saa zingine ikinyesha watu wanatembea na ndoo hapo ati kufagia pale. Kama mimi siwezi kupanga mahali mimi nafanyia kazi, nitapanga ya Wakenya? Siweza kwama hapo. So nikasema nirekebishe hiyo, wakanipigia kelele, ni sawa. Lakini juzi niliona wameanza kusema lakini si mbaya, ni mzuri. Sasa hiyo kanisa walikuwa wanapigia kelele iko hapa nyuma. Itamalizika hivi karibuni. Na sio chapel, ni chapel ya watu wanaofanya kazi hapa ndani. Hatuwezi kuwa na kanisa ya mabati State House. You know? Ni aibu. So, na sijauliza mtu pesa ya kujenga. Sijasema itajengwa na pesa ya serikali. Mimi nitajenga na marafiki zangu. Na kama kuna mtu atakuja hii State House na hataki kanisa, atakuja abomoe. There is no problem. Ama yes. Ama namna gani? So lakini mimi nitajenga. Sijui kama tunaelewana marafiki zangu. Sasa niwaulize jameni, kwa yale Mungu ametufanyia hii Kenya, tulikuwa na matatizo ya karibu kudefault, Mungu akatuokoa. Ndio hiyo tulikuwa na shida ya njaa, Mungu ametuokoa. Ndio hiyo elimu yetu ilikuwa na matatizo, Mungu ametusaidia tumerekebisha. Alafu tukose ati kujenga tu kanisa kwa State House. Ati mimi ndio huyo nimejenga affordable housing sijui wapi, nimejenga soko sijui wapi, nimejenga sijui nini wapi. Saa hii Kenya hii dunia yote ni construction site inaendelea. Si namna hiyo? So we need to, kwa sababu nchi ni ya kujengwa na tunajenga everywhere. Sio Bungoma peke yake, tunajenga everywhere. Hiyo affordable housing mnaona hapo Bungoma, tunajenga dunia yote ya Kenya. Masoko tunajenga everywhere. Hiyo nini yote tunajenga everywhere. Because tumechelewa na maendeleo, tumechelewa na kujenga Kenya. Hii ni kazi ambayo tungekuwa tumeanza zamani.
Lakini mwenye kuamua hakuwa amefika. Sasa yes. Mungu anajua ni kwa sababu gani alilete mtu kama mimi hapa. Yes, so I am here by divine God's providence. Ndio nifanye ile Mungu ameniwekea nifanye. Hii Kenya kwa mapenzi ya Mungu tuibadilishe. Ama namna gani jameni? Wacha nimalizie hapo, niseme mambo matatu ya Bungoma. Vile Lusaka my brother amesema, barabara zenu za Bungoma nimezipanga vizuri. Nimeketi chini na hawa wabunge, kila mtu tumekubaliana hii constituency, hii constituency. We have about 7 new roads ambayo tumefanya procurement. Zile zingine tumeanza kusukuma zikamilike, kwa sababu sasa tumepangana vizuri, tuko na National Infrastructure Fund ambayo itatusaidia kusukuma hiyo maneno. Ya pili, mpango yenu ya affordable housing na markets na mahostels, tunajenga hostels ya watoto 7,500 Bungoma. Kwa university yetu ya Kibabii, kwa TVET, kwa KMTC. Tumeweka pesa 2.7 billion shillings ya kufanya hiyo kazi. Na inaendelea saa hii. Tumefanya ground breaking, zingine zinaendelea. Nikirudi nitakuja kusukuma zingine. Tunajenga soko tayari, soko ambaye awarded under construction ni 11. Zingine 6 we are procuring. Tuhakikishe ya kwamba hiyo Bungoma inabadilika. Affordable housing ni vile viongozi wetu hapa amesema. Hapo kwa mahali tulikuwa na airstrip zamani, tumesema hapo tujenge the biggest smart city. Itatugharimu kufanya hiyo kazi yote, itatugharimu almost 18 billion. Tumeanza na the first five, tumeanza na the first 5 billion. Nyinyi mnanielewa? Hii Bungoma mtashangaa. In 2-3 years you will see a different Bungoma. You know? Hii ghorofa kubwa kubwa mnaona hapa Nairobi, mtakuwa mnaonea huko Bungoma. Yes. Sijui kama tunaelewana. Yes. That is how to change the destiny of a nation. Kwa mpango. Na hii pesa tunatumia kufanya hii kazi yote hiyo ya affordable housing, ya masoko ya nini, sio pesa ya World Bank, sio pesa tumekopa kutoka anybody. Hiyo ni pesa yetu, our own money, pesa ya Wakenya. Nyinyi mnanielewa? Saa hii ile kandarasi tumesign ya affordable housing markets nini, hiyo markets na hostels ni 1.2 trillion. How much? Pesa ya Kenya. Sasa swali, hii pesa ilikuwa wapi? Si ndio? Na sio pesa ati tumeenda kukopa, na sio ati pesa tumeenda ati kutafuta kwa watu wengine, pesa ya Kenya. We have mobilized our own resources. Alafu unasikia mtu mwingine anasema ati hii housing levy nitakuja kusimamisha, hii affordable housing nitakuja kusimamisha. Mtu mjinga, yani mtu mjinga, akili kidogo, akili kidogo. Nilikuwa naona jamaa mwingine hapo wa 50 years amekuwa kwa hii uongozi, anasema kazi yake ya kwanza ni kuja kuondoa affordable housing na kuondoa housing market. Alafu sasa smart city ya Bungoma tutajenga aje? Na mbona haijajengwa all these years? Nyinyi mnanielewa? Tujihadhari sana. Tuko na viongozi akili yao haitoshani. And that is why Kenya imekwama siku mingi. Ukiwa na kiongozi kama huyo, hata nimuuliza siku nyingine, wewe unaongea maneno mingi hapa. Umekuwa uongozi 50 years. Umekuwa waziri ya kila kitu. Ulikuwa education, ulikuwa foreign affairs, ulikuwa health, ulikuwa trade, Ulikuwa nini? Ulikuwa nini? Barabara ya kwenda kwako. Vumbi ndio hiyo. Nyinyi mnanielewa? Sasa ndio nikauliza swali. Sikizeni nyinyi maaskofu. Mtu hana akili ya kupanga barabara ya kwenda kwake. Atapata wapi akili ya kupanga barabara ya kuja kwako? Atatoa wapi? Na hawa sasa ndio wanakimbia hapa, Kasongo, sijui nini, must go, sijui nini. Sasa anyway, wacha tu. Because wacha mimi niwaulize, hata mimi William Ruto, even if I was not president today, I am a Kenyan. Si ndio? And I also want a person mwenye ataongoza nchi yetu mwenye ako na akili. Sio mtu mjinga. Kwa sababu mtu mjinga atatuzamisha sisi wote. Ama? Yes. Mtu tu ya kungoja makofi, oh sijui nini, kuimbiwa hapo, unachanua nywele, unakaa smart, alafu hapana bwana. Hapana, hapana. Hapana. Eh? So Bungoma tumeweka the first 15 billion kwa mambo yenu ya masoko, mambo ya nini inaendelea, nang'ang'ana nao wabunge, ikikwama wanaleta kwangu, tunasukuma, tunaendelea. Tumekubaliana mambo ya stima. In the last 3 years tumeunganisha 20,000 households, lakini this year alone nataka tuunganishe 25,000. Tumeweka pesa 1.8 billion shillings ya kusukuma hiyo gurudumu. Kuna mahali kidogo imekwama kwama, nitakwamua so that by the end of this year 25,000 housing units tumeunganisha na stima. Vile mlisikia Spika amesema tunaanza dualing ya barabara ya kutoka Kimwanga hapo mpaka Malaba. Tumeadvertise the first phase, na hii ya kutoka Rironi hapa kwenda Mau Summit. Hiyo barabara nilisema by next year mwezi wa 4 tutakuwa tumekamilisha. Kuna watu wengi wa huko Rift Valley, Western Kenya wamekuwa wamekwama kwa hii barabara. Sasa kutoka hapo Rironi tunaweka leni 8. Leni 4 juu, leni 4 huko hiyo ya Mai Mahiu. Ikifika Naivasha tunafanya leni 6 mpaka kutoka Naivasha mpaka Nakuru. Alafu ile ingine tuweke leni 4. Alafu tayari tumepata pesa ya kufanyia feasibility study kutoka Mau Summit kupitia Eldoret mpaka Malaba. Na kwa mapenzi ya Mungu nikikuja kufungua hii phase 1 ya kwenda mpaka Mau Summit, na kuja kuanzisha ile ya kutoka Mau Summit kwenda Malaba. Tuendelee. Sijui kama tunaelewana. So na alafu zile zingine zote tufanye. Airport yenu ya Matulo, niliuliza gavana wetu atusaidie shamba na tumekubaliana. Nimeambia watu wa KAA sasa twende to extend runway na tujenge terminal building. Kabla ya December terminal building itakuwa tayari, na kama tukipata shamba runway tutakuwa tumeongeza. Bas sasa Bungoma tutakuwa tuna land hapo, tuna Matulo, tunasonga mbele. Tunajenga pia ya Kakamega inaendelea almost 60-70%. Nataka nimalize pia hiyo, ndio hiyo Western Kenya yote hiyo connectivity iwe rahisi. Si namna hiyo? Pia nilipata nafasi ya hospitali mbili. Nilienda kunegotiate mahali fulani, nikapata hospitali mbili ya level 6. Kwa sababu nimeweka pesa ya serikali tayari kwa Kakamega, ile level 6 ya Kakamega, na itakamilika by October, November.
So nimesema ile level 6 ingine tujenge Bungoma. Tumekuwa tukishirikiana kwa sababu hii Moi Teaching iko hapa, tunataka ingine ikue Bungoma, ile inatoshana na hii ya Moi Teaching hapa Eldoret. So hiyo tumepangana na watu wa Africa Development Bank. They are coming next week. Bwana Lusaka, I hope you are aware, for the final visit, ndio wa approve, ndio tukuje tuanzishe ujenzi. Na hiyo hospitali yenu itakuwa hospitali among the largest in Kenya. It's going to cost us 8 billion Kenya shillings. Nyinyi mnanielewa? So mpango yetu ni kubadilisha Kenya. Na tukibadilisha Kenya, Bungoma katikati ya hiyo kubadilisha Kenya. Hiyo mambo ingine yote, you can count on my friendship. Si ndio? You can count on my friendship. And you can count katika ile mpango yote nitahakikisha ya kwamba nashirikiana na hawa ndugu zangu viongozi wenu ili tuweze kuhakikisha kwamba Bungoma inasonga mbele. So all the other things we will continue kushirikiana, kupangana ndio Kenya iweze kubadilika. Mi nawaomba kwa unyenyekevu, ushirika wenu, urafiki wenu, urafiki wenu. Na pia mnajua Wagalatia, wacha nirudie. Galatians 6, 9 and 10. Nyinyi mnajua vile inasema, si ndio? Yes. Na mkipata nafasi muwaombee watu wote, lakini sana wale wa nyumba ya imani, si ndio? Na pia Biblia inasema na msichoke kutenda mema. So hiyo mema yote mnatusaidia kwa makanisa, kwa uongozi wa nchi, kwa uongozi wa vijiji. Jameni, nawasihi muendelee kutusaidia. Umesikia spika amesema tunataka, bado tuko na shida, lazima niwaeleze. Western Kenya tuko na watu milioni 1.5 wako na kipande lakini hawana kura. 1.5 million. Unaona ile hasara mnatuletea? Eh? Alafu sisi tunaenda tunang'ang'ana kuomba kura ya watu wengine na ya nyumbani iko, na mnakaa tu hapo kwa shopping center, sijui Matulo, mnakaa hapo tu, sijui Mkhwea, mko hapo tu. Eh? Sasa nyinyi mnatuletea hasara. So to mobilize watu wote wachukue nini? Wachukue kura. Ndio tupige kura. Maendeleo inaletwa na siasa. Siasa inapangwa na kura. Ama namna gani? Hamwezi kusema tunataka maendeleo na hamjapanga kura. Sasa hii maendeleo itatoka wapi? So tafadhali nawasihi. Eh? Na unajua iko kwa Biblia yangu hapo. Uongozi, Biblia inasema uongozi inaamuliwa kwa kura. Proverbs ngapi? Hebu ni Psalms ngapi? Iko. So mtu asifikiri ya kwamba ati mambo ya kura ni mambo ya wanasiasa. Mambo ya kura, Biblia yenyewe inasema mashindano inaamuliwa Kwa nini? Kwa kura. In the Bible. Na inasema yule ambaye anajua what is right na amekosa kufanya ataamuliwa kwamba yeye mwanadhambi. Wewe unajua ya kwamba uko na kipande, hujaenda kuchukua kura. Wewe ambaye unajua ya kwamba uko na kura, hujaenda kupiga kura, mwisho utahesabiwa mwenye dhambi. Nyinyi mnanielewa? So tupangane namna hiyo, tushirikiane namna hiyo, na nimefurahi sana kuwaona. Kuhusu center yetu. Lakini nyinyi hamjafanya vizuri. Tulikubaliana mimi ninunue shamba, nyinyi mjenge. Vane. Sasa hii ni maneno gani tena mu? Kwa sababu tulikubaliana either nyinyi mnunue shamba mimi nijenge, ama mimi ninunue shamba